Umri wako unavyozidi kubadilika, aina ya mazoezi unayoyafanya, muda wa mazoezi unavyofanya, vyakula unavyotumia pia vinabadilika. Kadri umri unavyozidi kuongezeka, kasi ya kujengwa kwa misuli pia inapungua. Misuli inakupa shape, inakupa muonekano. Katika video hii ya siku ya leo nitakwambia mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuongeza kasi ya ukuaji wa misuli, kuongeza kasi ya metabolism yako, kwa sababu metabolism ikiwa ya haraka zaidi, basi kupungua kwa mafuta yaliyoko tumboni au sehemu yoyote ile ya mwili yaliyokithiri yanaongezeka kasi ya kupungua. Kitu cha kwanza, unatakiwa kufanya mazoezi ya kutumia nguvu, kutumia uzito, yaani utumie vifaa nyumbani au gym. Mazoezi haya yataongeza resistance, yatakufanya uvunjevunje misuli au tishu za kwenye misuli kwa kiasi kikubwa, na itapelekea kujengeka upya kwa misuli na kutanuka zaidi ya awali, na hichi ndio kitakachokufanya kama ni kuongezeka makalio yanaongezeka, kama ni hips au paja kujaa, basi linaongezeka kwa kufanya mazoezi yenye resistance kubwa. Okay? Na mazoezi haya unatakiwa uyafanye mara 3 hadi 5 kwa wiki. Na aina ya mazoezi ambayo tunatakiwa kuzingatia zaidi ni mazoezi ambayo yanahusisha mwili mzima, compound exercises. Mfano wa compound workouts, compound exercises ni squats, lunges, deadlift, bench press na mazoezi mengine ya aina hiyo. Nitatengeneza video ya peke yake kwa ajili ya kuonesha tu mazoezi haya. Kwa kama upo interested, hakikisha una like video hii ili nifahamu ni kipi mnakihitaji nikizingatie kwa undani zaidi. Okay? So yeah. Mazoezi mengine ni mazoezi ya cardio, cardiovascular workouts. Ni mazoezi ambayo yatakufanya mapigo yako ya moyo yaende kasi, na sio tu kwa ajili ya kuchoma au kuunguza mafuta, ni kwa ajili pia ya afya ya moyo. Mazoezi haya unatakiwa yafanye mara 2 hadi mara 3 kwa week, na ni vizuri ukifanya mazoezi ya high interval intensity training aina hiyo ya cardio, maana zipo cardio za aina nyingi, kuliko tu kufanya kama ni zoezi la kukimbia peke yake au zoezi la kuruka kamba peke yake, inakuwa haiko effective sana kwenye kutunza misuli au kujenga misuli kama mazoezi ya high interval intensity training. Na mfano wa mazoezi ya high interval intensity training ni haya ambayo tayari baadhi tumeyaweka kwenye hii channel. Unakuta unafanya zoezi kwa dakika 1 unapumzika sekunde 10, unafanya zoezi dakika 1 unapumzika sekunde 10, au unafanya zoezi kwa sekunde 45 unapumzika sekunde 15 ndani ya dakika 20 au 30. Hayo ndio mazoezi ambayo unatakiwa uyafanye kwa ajili ya kuchoma na kuunguza mafuta mengi zaidi yaliyokithiri mwilini. Kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni upande wa chakula. Je, ni vyakula gani unatakiwa kula kwa kiasi gani? Kwa upande wa chakula, unatakiwa kwanza uwe katika kitu kinaitwa calorie deficit. Calorie deficit ni kwamba unakula nishati lishe pungufu ya zile ambazo mwili wako unahitaji, na upungufu wake ni kwa asilimia 10 hadi 20 tu, usizidishe hapo. Hii itakuwezesha, itatengeneza gepu ambalo mwili wako utaunguza mafuta yao ya tumboni, yao ya mikononi, yao ya wapi, mafuta yote yale ambayo yamekithiri mwilini yatapungua kwa urahisi zaidi. Na maanisha kama mwili wako unahitaji nishati lishe 2000, basi unatakiwa kula nishati lishe 1900 au 1800. Hilo gepu la calories 100 au 200 ndilo litakalo kupelekea uendelee kujenga misuli lakini na mwili upunguze mafuta. Hapo ndipo utaweza kutengeneza shape au kujenga misuli na kupunguza tumbo kwa wakati mmoja. Vyakula ambavyo vitakuwa rafiki na kukufanya ule kwa kiasi hiko ni vyakula ambavyo ni vizuri kiafya. Chagua nafaka nzima, usipendelee nafaka zilizokobolewa. Chagua protini kwa wingi na usichague protini yenye mafuta mengi mabaya. Kama ni nyama, hakikisha sio nyama za mafuta. Chagua samaki wazuri, dagaa, mayai, maziwa, maharage na aina zingine za protini. Usisahau mboga mboga na matunda. Vyakula vyako viwe smart, viwe clean. Hii itakuwezesha wewe kuwa katika calorie deficit na kukufanya uendelee kujenga misuli huku unapunguza mafuta kwa wakati mmoja. Ukiona hii ni changamoto sana, unaweza kututafuta ili tukuandalie program maalum kulingana na vipimo vyako, ambapo itakuwezesha kupata matokeo unayohitaji kwa haraka zaidi. Okay. Yeah. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni muda wa kupumzika, muda wa kulala usiku. Unapokuwa Umelala usiku ndo muda mwili wako unajenga misuli, ndo muda mwili wako unaratibu kazi zake zote. Hapo ndo unafanya maamuzi upunguze mafuta au ushikilie mafuta. Utendaji kazi wa homoni unakuwa balanced vizuri kama unapata muda wa kutosha kupumzika usiku. Metabolism yako inaongezeka kasi, ambapo itakuwezesha kuchoma mafuta mengi zaidi endapo unapata muda wa kutosha kupumzika usiku. Je, muda wa kutosha kupumzika usiku ni upi? Ni si chini ya masaa 7. Kwa pumzika usiku masaa 7 hadi 9, hii itakuwa nzuri zaidi katika safari yako ya kujenga misuli, kutengeneza shepu, huku unapunguza tumbo au mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Na jambo la mwisho ambalo ni muhimu kabisa ni mwendelezo na nidhamu. Unatakiwa uwe na consistency. Ukianza usiishie njiani. Ni rahisi sana kukata tamaa pale unapoanza na huoni mabadiliko, lakini ukiishia njiani hamna mabadiliko yoyote ambayo utayapata. Utaendelea kubaki ulipo au pabaya zaidi ya hapo ulipo. Kwa hiyo utakapoanza unatakiwa ufanye kwa muda mrefu ili upate matokeo ya muda mrefu ambayo utayafurahia. Hamna kitu chochote ambacho utakipata kwa kuwa mvivu, kwa kuwa mzembe, kwa kukata tamaa. Unatakiwa ujipush, uombe msaada pia pale inapobidi, utafute company pale inapobidi ili uweze kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha. Okay guys, ni hayo mambo tu ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie na uanze kuona mabadiliko kwa haraka. Asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Tutaonana katika video zijazo. Kama kuna video ambayo unahitaji niizungumzie kwa kina zaidi, hakikisha unaiandika hapo sehemu ya comment na nitajitahidi kuielezea kwa kina. Bye bye guys, I love you, I love you so much. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye guys. Asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Kama una swali lako, uliza swali lako sehemu ya comment. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi, na nitatengeneza video hizo nyingi zaidi kwa ajili yenu. Bye bye guys. Bye bye. Bye bye guys. Bye bye. Umri unasonga guys.